Wangwana, mambo. They were busy treating doubts. We trusted the process. Now look, see for yourselves. Talanta Stadium is right here. Hii ni noma sana, mtapenda.
Nilijenga stadium, kwani mnateta kuhusu drainage system? Si niliwajengea stadium, eh? Nikawapatia affordable housing. Eh? The bare minimum niliwajengea hizo. Kwa nini mnateta kuhusu drainage system? Ati gari zenyu zinageuka boat. Ah, sigeuke tu, si mlini choose. Juu ya good vibes. Si God is with me ama? Hapana, hapana, si niliwajengea stadium. In fact, si mnataka stadium ingine. System zote zina collapse lakini hakuna shida, hakuna mnichoose kwa sababu mimi niko na good smile na good vibes. Si ndio? Si ndio guys? Si ndio? Nipeni tu akili zenyu niwabebee hapa, hapa tu, hapa. Kini nikafanya hivi ngengengenye. Nitawajengea stadium, nitawapatia affordable housing for 5 years, nitawafanyia tu stadium na affordable housing. That's good. Eh? Bebo hivi akili. It must be nice. It must be really nice, man. I wish nipate tu, nikipata hiyo chance utajua.
Now, I'm calling out Kenyans, me included. One thing nimenote na nimeshinda nikisema tena hapa, Kenyans are enablers. Kenyans are enablers, na Kenyans mnapenda upuzi, Kenya mnapenda ujinga, Kenya nyinyi ndio finances wa ujinga, na everything you are getting right now, your motherfuckers deserve it. Right? Nisikizeni vizuri. How do you become enablers? Nitawapatia examples tatu. For example, Super Metro. Super Metro imekuwa ikirusha Wakenya wenzenu nje wakikanyagwa na hizo magari, and you motherfucking idiots has been queuing again boarding the motherfucking Super Metro. So what happens? Super Metro will continue throwing you or your fellow Kenyans out of the vehicles while being run and killed because you are fucking enablers. If you want to stand up for your fellow Kenyans, hiyo kitu ilifanyikia Super Metro on the first time, you need just to boycott your Super Metro for a month, mwezi tu, utaona everything falling in place. But you don't care since si mtu wangu alikufa, si mtu wangu alirushwa nje, si relative yangu ama mtu najua majirani yangu, it is none of my business. Mimi ni boy wa huku West. Kuna hii pub walionyesha kwa TV inaitwa Nguaini ama Ngaini, Kapaba hapa Ngaini. Walionyesha an individual akipigwa pishori overdose na akadedi. Huo jamaa bado hakuwa amezikwa hata. Hata hizo news zina boil hivi. You stupid motherfuckers, mko ndani ya Ngaini, right? Bado mnakunywa. Vichwa zenyu ziko sawa kweli? You should have just burned that shit down. And that's how you stand up for your fellow Kenyans. Wacha tukuje Nairobi County. You know what has been happening with these rains. Apparently, ama allegedly, more than 10 people died yesterday sababu ya floods. Wengine walikuwa trapped kwa magari, wengine walifanya sijui nini and all that. Those pictures are fucking ugly. But you stupid Kenyans, again mumekaa, right? Mnangoja Sakaja awaonyeshe dimples. Tunafaa on Monday tuandamane Nairobi mzima. Tuandamane Nairobi mzima, Sakaja aende. Na niliwaambia hapa, hakuna venye unaweza vaa suti na unanuka mavi. Watu wakaniambia, oh, nini, I did a video how this idiot by the name Sakaja doesn't know what the priorities are. Hizi makabro anakaeka kwa town, those na mashandalia, those are not priorities. Those are not fucking priorities. Hawezi geuza shamba yako yenye wewe yenye nakupatia chakula yenye unakula na unauza ati unaweka swimming pool yako ya kuogelea. What kind of thinking is that? Kenyans, we are enablers. Let's sit down and decide right now kwamba on Monday morning there is nothing that is going to happen in Nairobi. We are going to occupy that fucking office pale yenye inaitwa county government pale kwa Sakaja. We occupy that thing. Seriously.
And we need instant change. Sahii tumekaa ati MCAs wanabishana ati oh, this particular side ya kina Imwatok, which is in Kenya Kwanza, they are not supporting impeachment. Hii side ingine sijui it is still thinking ama liberating ama it is still masturbating and thinking about how it is going to draft and collect signatures. Hell no! People have died. Hawa watu wanalipa ushuru hii Kenya. Hawa watu wanalipa kwa national government, wanalipa kwa county government. What the hell is wrong, bro? I mean, unaamka asubuhi mapema, unaenda job, unakwama kwa traffic for 2 hours, unaenda job. Ukishaenda job unalipwa peanut. Ukishalipwa peanut, serikali ndio hiyo inakukata SHA, SHA yenye hata haifanyi kazi. Unakatwa housing, nyumba yenye wewe utaipata na hata ujui inapeanaje ama procedure hata ni gani ya kupeanwa, priorities ni gani, right? Wewe ndio huyo tena unatarajiwa tena uswim ukirudi kwako, right? Wakenya tuko serious kweli? Wakenya, are we serious? On Monday, nothing should be happening in Nairobi. We should go and occupy your fucking office ya Madimples and if possible, do what we did to parliament. Kenyans, we are enablers. We have lost too many. Na hakuna Mkenya anafaa kudedi ati alisurvive ukimwi, amesurvive cancer, amesurvive COVID-19, anakuja kuuliwa na mafuriko. Hiyo ni nonsense gani? Retweet, repost this video and let's make these changes immediately on Monday. Repost, share, repost, share, repost, share.
Maandamano is disrupting biashara. Biashara yake imebomolewa na bulldozer. Maandamano is disrupting the roads. Anatoa maji kwa BMW yake na bucket ya red kama imezima. Maandamano is affecting traveling and I want to vlog. Ameshindwa kulipa $1,000 worth of tickets. Because when people are out protesting for unga, they are saying, oh, unga imepanda from 100 bob to 130 bob. Because you can afford it, you think that mi siwezi complain. This thing cuts across. It is fine today, they will protest about unga. You know what you protest about tomorrow? The roads. Why? Your Mazda CX-5 is stuck in water kama imezima na imebebwa. Because Kenyan culture imekuwa ati, oh, the people who protest are the poor people. And because me, I have a Mazda and I have a 1 million bob in the account. Oh, and my sugar daddy is an MP. I can't complain. Just wait. This shit cuts across. And we're still not angry enough. Just wait and see. I said what I said. Do this and beat me.
I can see Bramwell is trying to be clever. Bramwell, is there an officer called Anastasia Syombua in your department?
Yes,
What is her position?
She's a principal fire officer.
What is her qualification?
She's in theology.
Correct. Let's move to the next one.
And there's nothing wrong with that, Senator, because disaster management.
Just a minute. Just a minute.
Yes, sir.
Just a minute.
Yes.
Is there somebody called Juliana Nzuki?
Correct.
What is her position?
I think she's also a principal, if I'm not wrong. But yes.
Yes. What is her qualification?
She has, I was just looking at it a minute ago.
Juliana Nzuki has a degree in theology as well.
I can confirm that, Chair.
Good. Okay, let's go to Brian Kariuki, the chief fire officer.
He's not chief fire officer.
There is no gentleman called Brian Kariuki.
He is, but he's not the chief fire officer.
What is his position?
He's probably just the part of the fire team.
What is his qualification?
I would have to check as well.
He is a degree in library studies. You
Correct.
As a millennial ama as a Gen Z, penye imefika sidhani kuna mtu unangojea akwambie who to vote for ama nani umpeleke home 6 a.m. asubuhi akaenda akasaidia mama yake kupika chai. Sidhani at this point unangoja mtu akuambie.
Bwana, watu ya Nairobi are seeing things we only see in Kano. Eh? The only difference is that for the people of Kano, the floods always come with a lot of fish that can feed the whole of Nairobi for a full financial year. Eh? The worst realization is that there is no rescue services for the Nairobians stuck in the floods and in the roofs of their cars. Eh? What a joke of leaders.
Omera, make sure your vote counts in 2027. So swim to the nearest IEBC station today and register as a voter, because we shall sweep them the way the floods are sweeping us and our cars. Uwinja maber.
Umesema tuko wapi? Umesema tuko wapi? Tuko Singapore. Hii ni mbaya. Tumefika Singapore eh? Hii ni mbaya. Walifanya nini? Walifunga nini? Mambo live. Aye. Unasema aje mzee? Noma noma kabisa, mambo ni live kabisa. Nairobi, Kenya, tupo live, angalia. Mambo live.
I just received this message from Red Cross, and as someone who lives in rural Kenya, I didn't realize this is something that I should be worried about. But seeing what's been happening in the country, I urge you to please be as safe as you possibly can in the next 3 days, as it's going to be raining crazily. Additionally, please ensure you have a voter's card, because we need this government to do better, and there's no way for them to do better unless we are choosing and voting better.
Yani expressway Nairobi, Kenya. Oh, fuck yeah, but that's the situation in Kenya. Ama
Natumia Nairobi University video tu saa hii.
Nikienda tao. Oh my goodness, look the way it is. Like, guy. Oh my goodness, okay. Oh my goodness. So this is, oh wow. Imagine a whole white gari hata hazipiti. Cheki ule wake alifungua.
Barabara za kuelekea Singapore viongozi wanakula.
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 Tulifikiri tutapanda, tuko machafuko.
Usinibo bo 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 bo. Usinibo kustedi ukiwa broke, si kila pedi ukiwa na doka, we ni ng'ombe usikae na goat, milioni wanza na bob, zile viper tumedodge, kila mchoro anza na dot.
DJ Denone Moru.
Naongeza skari mingi waulize the sky's the limit, ili video onyeshe tiris apatiwe degree, simaanishi chebi nikisema nilishika mili, ile pressure kubwa niko nayo.
Baddest selector, Selector Deno.